Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wangu mpendwa, ni siku nyingine njema na ya baraka tena ambayo Mungu ametupa, ambayo tutafurahi na kushangilia uweponi mwake, na Mungu amekuwa ni mwema sana. Ni kushukuru tu kwa ajili ya maombi yako na kwa jinsi unavyotutia moyo na jinsi ambavyo umekuwa ukichangia fedha yako kwa ajili ya kuweza kukifanya kipindi hichi kuweze kuwa hewani. Na nambari ya kuchangia kwa unapenda kututia moyo ni zile namba ambazo zinatajwa mwishoni mwa kipindi. Namba hizo zote zinafanya kazi vyema. Mungu akubariki kwa jinsi unavyozidi kutuombea na kututia moyo. Mungu wangu ninayemtumikia aendelee kukukumbuka na kutendea makuu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Na Mungu amekuwa mwema sana. Mungu amekuwa mwema sana, na uko ujumbe mzuri kwa ajili yako, uko ujumbe mzuri kwa ajili yangu, na ninaamini ukikaa na kutulia mahali ulipo hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tusome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu kile cha Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema hivi: ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo, kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa ni kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, na alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, ninaadhimisha jina lako kuu lipitalo majina yote, maana ni jina hilo kila ulimi utakiri, ni jina hilo kila goti litapigwa, ni jina hilo kila jicho litaona. Bwana utukuzwe na kuhimidiwa, mfalme mkuu, kwa matendo makuu na baraka za ajabu. Sante Bwana kwa uweza wa ajabu na utukufu upitao. Baba, na kuadhimisha Mungu mtakatifu, ni chombo tu mikononi mwako, siwezi lolote bila wewe. E Bwana, nitumie kama upendavyo. Na mwisho wa ujumbe huu kila mmoja aseme, hakika nimemwona Bwana leo, katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Ujumbe wa leo ambao Bwana ametupa unasema neno fupi tu, badala ya, badala ya. Na tutakwenda kutazama jinsi ambavyo maeneo mengi watu wamejaribu kutafuta mbadala. Tunaona tukisoma kitabu kile cha Rumi 1:25, anasema kwamba kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Hapa tunaona kwamba wanadamu, anavyosema mwandishi wa kitabu cha Warumi ambaye ni Paulo, anasema kwamba kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, na kwa ajili ya uongo huo wakasujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Kwa hiyo mara nyingi badala ya watu hufika mahali hata kubadili nafasi ya Mungu, akaweka kitu kingine badala ya Mungu ili kwamba wapate kuabudu badala ya Mungu anayetakiwa kuhimidiwa milele. Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Na sasa hivi kuna vita kati ya Palestina na Israel. Katika vita hiyo tunaona kwamba watu wa Hamas waliwateka raia wasiokuwa na hatia, vijana, wazee, wamama, wababa, mabinti na vijana wa kiume, na wanadai badala ya kwamba ili tuwaachie lifanyike hili na hili na hili. Nikawa natazama habari za Palestina. Mimi sio mwanasiasa, mimi ni mhubiri wa Injili. Nitasema kwa mujibu wa Injili jinsi inavyozungumza. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 2 mstari wa 23, utaona kwamba Mungu anazungumza kule ambako walitoka Hawa jamaa waitwao wa Palestina. Asili ya Palestina ni Kaftori. Anasema hivi ile Torati 2:23. Anasema kwamba na Waavi waliokuwa wakikaa katika vijiji mpaka Gaza. Kumbe kuna watu walikuwa wanakaa pale Gaza wanaitwa jina lao Waavi. Waliangamizwa na Wakaftori waliotoka Kaftori. Na hawa Wakaftori wakakaa badala yao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hawa wanaoitwa Palestina sasa hivi ni watu ambao wanaitwa Wakaftori. Wametoa kisiwa kinaitwa kisiwa cha Kuplos. Kuplos. Wametoa kisiwa cha Kuplos ambacho kipo ndani ya bahari ya Mediterranean. Kwa hiyo pale Kuplos ndio kwao walikotoka wanaitwa Palestina leo. Ikaweje wakaitwa Wapalestina? Ni kwamba waliitwa Wafilisti. Waisraeli walipoona hawa watu wamekuja kuingia Gaza wakawaita Wafilisti, wakimaanisha kwamba Filisti maana yake ni watu wa baharini, maana walikuwa ni jamii ya wavuvi. Wametoka kisiwani wakitafuta sehemu ya kuvua, ndio wakuta sehemu ile ya Gaza wako watu wanaitwa jina lao Waavi, wakawavamia wakawapiga, ndipo wakakaa badala yake. Kwa hiyo leo wako pale. Kwa hiyo pale ukitazama unakuta kwamba Mpalestina au Mfilisti ni kwamba yeye pale sio kwao, alikuja akavamia. Lakini pia Muisraeli pale sio kwao, alipewa na Mungu sehemu zote na mipaka yake. Sasa nisiende sana huko, maana sio mwanasiasa, mimi ni mhubiri wa Injili. Sasa kilichopo ni kwamba mashambulizi ya ile Oktoba 7 mwaka jana walipovamia Wapalestina katika nchi ya Israeli, ni kwamba walivamia na akawateka watu hao, ni wasema mwanzo. Baada ya kuwateka, sasa hivi wanadai badala ya, ili kwamba tuwaachie mateka wenu hao, mateka wenu tuwaachie, mwachie wafungwa wetu, bila kujali kwamba wale wafungwa wanaodai wao wana matukio mabaya ambayo waliyafanya, walifanya mauaji mabaya, walifanya maangamizi mabaya, lakini kwa sababu ni badala ya, wanatakiwa watolewe watu ambao ni wema tu, watu ambao hawana hatia yoyote, ambao walitekwa na Wapalestina, wanatakiwa watolewe hao ili kwamba warudishwe wale mateka badala ya. Na imekuwa mara kadhaa wanapowatoa wale watu, wanadai watu wengi waweze kuwatoka magerezani, lakini wanadai pia kwamba Israeli iache nafasi, vyakula vipite, mahitaji mbalimbali yapite, Israeli iache nafasi. Madai yanakuwa ni mengi, maana ni badala ya. Sasa sizungumzii sana hayo, tuyache kama jinsi yalivyo, twende kwenye upande wa Injili, twende kwenye upande wa habari ya Injili. Tumesoma kitabu cha Isaya sura ya 53, tunatambulishwa kwamba hapa habari kitabu cha Isaya 53 anasema kwamba ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana anatamkwa Yesu Kristo hapo. Anasema maana alikuwa mbele zake kama mche mororo, ni kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri. Tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu walimficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa ni kitu. Ndivyo ambavyo walimtazama Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hawakumuona kwamba ni kitu. Alipotembea katikati ya Waisraeli, watu wa Israeli, Wayahudi hawakumuona kwamba ni mtu ambaye anafaa katika sifa zao. Walitegemea kwamba Masihi anayekuja lazima awe ni kamanda, awe amejaa masilaha ya kila aina, awe amezungukwa na mikanda ya marisasi, awe na kombora liko begani, awe na vifaa mbalimbali vya kijeshi, ili kwamba watoe Warumi katika nchi ya Israeli. Lakini alipokuja mwana wa Mungu Yesu Kristo, wao walipomtazama walimuona kama ni mtu mnyonge tu, ni kama mche mororo katikati ya nchi kavu. Yeye alikuwa hana umbo wala uzuri. Tumuonapo hana uzuri hata tuweze kumtamani. Anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu. Ni kweli katika nchi ya Israeli walifika mahali walimkataa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Ndio maana kipindi kile cha kusulubiwa ikafika mahali ambapo watu walimkataa Yesu, wakataka Baraba aachiliwe. Wakapiga kelele wote kwa pamoja wakisema, muondoe huyu utufungulie Baraba. Ile Luka 23:18 na kwenye kitabu cha Yohana 18:40, Yohana 18:40, basi wakapiga kelele tena kusema, si huyu bali Baraba. Naye yule Baraba alikuwa ni mnyang'anyi. Maanake walipomtazama hawakuona anavutia, walimtazama yule mnyang'anyi, alikuwa ni mtu mmoja mwenye umbo lake la kueleweka, mtu wa miraba minne, mtu ambaye alikuwa ni tishio. Lakini wakamtazama Yesu akamwona tu kama ni mtu mnyonge. Anasema kwamba ni mtu ambaye watu mfiche nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa ni kitu.
Lakini hakika, mstari ule wa 4, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu. Kumbe kipindi anapigwa, alikuwa anapigwa kwa niaba ya mwizi, alikuwa anapigwa kwa niaba ya mzinzi, alikuwa anapigwa kwa niaba ya mchawi, alikuwa anapigwa kwa niaba ya mlevi, alikuwa anapigwa kwa niaba ya tapeli, alikuwa anapigwa kwa niaba ya mwenye dhambi, alikuwa anapigwa kwa niaba ya watu ambao wako kwenye mateso mbalimbali. Lakini Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai hakuwa na hatia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Tatizo ni kutokuelewa kwamba Yesu Kristo ni badala ya. Nataka usiku wa leo umtambue Yesu Kristo kwamba ni badala ya, na hutakuwa kama ulivyo, hutakuwa ulivyo kama ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Maana ukimtambua Yesu kama ndiye badala ya, ndiye badala ya mateso yako, ndiye badala ya vifungo vyako, ndiye badala ya adhabu yako, ndiye badala ya hukumu yako, ndiye badala ya hukumu ambayo imetolewa kwako, ndiye badala ya mateso ambayo ungeweza kuyapata, ukamtambua Yesu kwamba ndiye mbadala. Sikiliza kitabu cha Zaburi 109. Unajua wakati fulani dunia imejaa mambo mengi ya kuhuzunisha, imejaa mambo mengi ya kuliza, imejaa mambo mengi ya kutesa. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza Zaburi 109. Anasema mtunga Zaburi, anasema kwamba badala ya upendo wangu wao hunishtaki, ijapokuwa naliwaombea. Kuna wakati unafanya mambo mazuri kabisa, lakini watu wanageuka, wanakuletea mateso, wanakuletea maonevu na kadhalika. Anasema anashtakiwa ijapokuwa aliwaombea watu. Zaburi 35:12 anasema wananipa mabaya badala ya mema. Hiyo ndio kawaida. Unakuta wakati fulani mtu unaweza kumpokea akiwa hana chochote, ukamfikisha mjini, ukamhudumia, na baadaye akapata maisha. Anafika mahala na kudharau, anaweza kufika mahala asiweze kukusaidia, anafika mahala asiweze kuwa msaada kwako, wala asikumbuke yale ambayo umemsaidia. Anasema badala ya mema hata wamenilipa mabaya, hata nafsi yangu yaingia katika hali ya ukiwa. Sikiliza, mtumishi wa Bwana Ibrahim, yeye somo alielewa vizuri sana. Alifika mahali kwamba ameamriwa kwamba amtoe mwanae Isaka, akawa amekwenda naye mpaka mlima ule. Alipofika katika ule mlima Moria, akitaka kumtoa mwanae, akiwa mahali pale ameshakuwa weka nia kabisa. Mnajua wengi wanafikiri kwamba kama alikuwa anajaribisha, alikuwa yuko serious, anamaanisha kwamba badala ya lazima amtoe mwanae, na ndipo alipoamua kumtoa mwanae. Alipokuwa anataka kumtoa mwanae, ndipo malaika akapaza sauti, anasema kwamba usimdhuru mtoto, maana nimeshaona kwamba unanipenda. Ndipo Ibrahimu akaambia, tazama kondoo yule. Anasema Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, tazama kondoo mume nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Ilikuwa ni habari ya tukio, lakini ilikuwa inaleta mfano kwamba mbele ya safari, maana ni nyuma ya Ibrahimu, baada ya Ibrahimu kuondoka, mbele atakuja kondoo ambaye kondoo huyu atakuwa kwa niaba ya huyu. Alikuwa ni kondoo ametolewa kwa niaba ya mtumishi wa Mungu Isaka. Badala ya Isaka yupo kondoo ambaye amewekwa kwa ajili ya kuweza kutolewa sadaka mbele za Bwana. Anasema tazama kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka kuteketezwa badala ya mwanawe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiutazama mfano huu utaona kwamba wanadamu tunapita katika dunia hii, mambo ni mengi, lakini yote katika yote yuko mwana kondoo wa Mungu. Anapaza sauti mtumishi wa Bwana Yohana, anapaza sauti mtumishi wa Bwana Yohana, anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, aichukuae dhambi ya ulimwengu. Sikiliza, hauwezi kuwa mtakatifu kwa nguvu zako, kwa maarifa yako. Yuko ambaye anakufanya kuwa mtakatifu, ambaye adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Sikiliza Mithali 11:8. Mithali 11:8 anasema mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake. Hayo ni mambo ambayo yanaendelea kutokea. Kuna mahali ambapo mwenye haki anakuwa amewekwa pale kwa ajili ya kutaka kuangamizwa kwa hila, kama ilivyokuwa kwa Mordekai. Mordekai alikuwa amepangiwa kuangamizwa, lakini badala yake aliingia Hamani badala yake. Manake mtu mwovu ataingia badala yake. Msalaba ambao ameutengeneza wa kumtundika Mordekai, alitundikwa Hamani mwenyewe. Asa mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake. Ilitokea pia hata kwa yule mtumishi wa Bwana Danieli alipokuwa ameshingiziwa Na baadaye akawa amehukumiwa kutupa kwenye tundu la simba. Kwenye tundu la simba Mungu akaweza kuyafunga makano ya simba, hayakuweza kufanya kitu kwake. Na matokeo yake kilichofanyika ni kwamba baada ya kutolewa mtumishi wa Bwana Danieli, waliomshtaki walitupa mle ndani. Biblia inasema kwamba wale simba wakawaweza, kabla hajafika chini wakawa ni mifupa imesha katika tayari, maana wameshakufa tayari. Sikiliza Mithali 21:18, mtu asiye haki ni fidia ya wenye haki, naye afanyaye hila badala ya watu wa adili. Kwa hiyo mtu asiye haki ni fidia ya wenye haki. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Hii ni habari njema kwako usiku wa leo. Bwana ameandaa mambo mazuri badala ya mateso ulionayo. Bwana ameandaa mambo mazuri badala ya huzuni ulionayo. Bwana ameandaa mambo mazuri badala ya mateso ulionayo. Ndio maana kabla hujazaliwa, Bwana alishaandaa ukombozi kwa ajili yako. Alishaandaa uponyaji kwa ajili yako. Alishaandaa baraka kwa ajili yako. Cha msingi ni kumtambua tu huyu mwana wa Mungu Yesu Kristo, kwamba yeye ni badala ya, yeye ni badala ya. Mahali ambapo Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, ni kwamba Yesu alikuja akatimiza hilo, akafa yeye badala yako, akafa yeye badala yangu, ili kwamba wewe ndugu, kukuamini kwamba hayo yamefanyika juu yake, kuamini kwamba Yesu Kristo ndiye badala ya, unapokea uponyaji, unapokea ukombozi, unafunguliwa kwa kuamini kazi ambayo Yesu Kristo ameifanya pale msalabani. Sikiliza, ziko baraka za Bwana kwa ajili yako unapotambua kwamba Yesu Kristo ameteswa badala yako. Huko wakati watu kipindi cha Pasaka wanamtazama Yesu katika picha akionekana msalabani pale, wanafika sehemu wanalia na kuhuzunika, wanamsikitikia. Kumbe Yesu Kristo amefanya yale ni kwa ajili yako, amefanya yale ni kwa ajili yangu, amefanya yale kusudi wewe ukombolewe, amefanya yale kusudi wewe uweze kuponywa. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Isaya 55:13. Sikiliza, ukiukubali mpango wa Mungu, kumkubali Yesu Kristo, anasema badala ya michongoma utamea misonobari. Unajua wakati fulani maisha yako yameharibika kwa ajili ya ulevi, kwa ajili ya madawa ya kulevya, kwa ajili ya uzinzi, kwa ajili ya uchawi, kwa ajili ya ushirikina na mambo mengine mabaya yasiyofaa. Lakini ukishamkubali Yesu Kristo, anasema badala ya michongoma utamea msonobari, na badala ya mbigili utazaa muhadasi, na jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina. Sikiliza, unapobadilika, maisha yako yanapobadilika, njia zako zinapobadilika, inampa Bwana jina. Katikati ya watu watabidi waulize kwamba imekuwaje ndugu huyu ambaye alikuwa hafai, imekuwaje ndugu huyu ambaye alikuwa hafai, leo hii amekuwa mtu wa kufaa. Manake ni kwamba itampa Bwana jina, itampa Bwana jina katikati ya watu. Hebu usiku wa leo mkubali Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwamba yeye ni badala ya mateso yako, badala ya magonjwa yako. Alipigwa yeye, alihuzunishwa yeye, alitukanwa yeye, alifedheheshwa, ili kwamba wewe uweze kukombolewa, ili kwamba wewe uweze kuponywa, ili kwamba wewe uweze kufunguliwa, ili kwamba wewe uweze kusamehewa. Alipigwa kwa ajili yako Yesu Kristo. Na baada ya hapo maisha yako hayatakuwa jinsi yalivyo. Anasema badala ya michongoma, maana maisha yako imekuwa ni michongoma, kila siku imekuwa ni huzuni, imekuwa ni kilio, imekuwa ni tabu na mateso. Lakini badala yake ni kwamba ukishamkubali Yesu Kristo, badala ya michongoma utamea msonobari, mbao nzuri kabisa za kupendeza. Badala ya mbigili tazaa muhadas. Haleluya, haleluya. Jambo litakuwa la kumpatia Bwana jina, tena itakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 17 anasema badala ya shaba nitaleta dhahabu, na badala ya chuma nitaleta fedha, na badala ya mti shaba, na badala ya mawe chuma. Tena nitawafanya wasimamizi wako wawe amani, wasimamizi wako wawe amani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na anasema tena nitawafanya wasimamizi wako wawe amani, na hawa kutozao fedha kuwa haki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Hebu usiku wa leo tazame mwana wa Mungu Yesu Kristo. Hebu usiku wa leo geuka, tubu dhambi zako na kuamua kuziacha. Mkubali Yesu Kristo, atabadilisha maisha yako, Atabadilisha njia zako, atabadilisha hatima yako, atabadilisha mateso yako. Unaweza ukawa unalia, unaomboleza. Nataka nikupe habari njema usiku wa leo. Yuko ambaye alipigwa kwa niaba yako, yuko ambaye aliteswa kwa ajili yako, yuko ambaye alijitwika huzuni yako, yuko ambaye alibeba mateso yako, yuko ambaye alibeba magonjwa yako. Anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye huyo ni mwisho wa mateso, yeye huyo ni mwisho wa laana, yeye huyo ni mwisho wa vita, maana yeye ni Bwana wa vita. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Isaya sura 61, liko neno linazungumza pale. Anasema, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Sikiliza, hatuna kazi nzito, tuna kazi ya kutangaza, tuna kazi ya kuambia. Inawezekana umesikia ukawa hujaelewa. Hebu usiku wa leo elewa, usituke na kutoka kwenye hali ulio nayo. Asema Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Uliyevunjika moyo, Bwana usiku wa leo amenituma kuganga majeraha hayo. Kwa ujumbe huu mtazame Yesu Kristo. Nasema na wale kuwatangazia mateka uhuru wao. Unaweza kuwa umetekwa na njia mbalimbali. Maisha unaishi sio maisha yako. Umetekwa, unatesa familia yako, umetekwa. Unaacha mke wako, umetekwa. Unaacha mume wako, umetekwa. Unaacha familia yako, umetekwa. Usiku wa leo ninakutangazia kwamba iko nafasi ya kuachiwa huru. Yuko mmoja ambaye ameteswa kwa ajili yako, Yesu Kristo. Akapaza sauti yake pale msalabani, akasema imekwisha, imekwisha. Maana yake ni kwamba uteka umeisha, ni kumkubali yeye tu. Mpe nafasi maishani mwake. Umejaribu mambo mengi, hebu jaribisha leo. Mkubali Yesu Kristo, mpe nafasi kwenye maisha yako, mpe nafasi kwenye ndoa yako, mpe nafasi kwenye huduma yako, mpe nafasi kwenye kazi yako, mpe nafasi kwenye afya yako. Hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu. Ninakutangazia leo, ninakutangazia leo, kama ni mateka unawekwa huru. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema na hao waliofungwa habari za kufunguliwa. Nataka nikwambie hivi, hata kama aliyekuroga amekufa, nataka nikwambie hivi, ninakutangazia leo kufunguliwa unapomkubali Yesu Kristo. Ninakutangazia leo kuwekwa huru unapomkubali Yesu Kristo. Uko wakati maisha yako yamekuwa ni mabovu, unakwenda kwa mateso, kisa ni mizimu ya kwenu. Unasema mizimu ya kwetu ni mikali sana. Hiyo ni dharau kwa Mungu aliye hai. Mwanzo wa nguvu zote ni Mungu aliye hai. Hakuna mzimu ambao unaweza ukashindikana mbele za Mungu aliye hai. Na ndio maana alikufa, akafufuka, na sasa yu hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kwa ajili ya hayo ametutuma tukutangazie uhuru wako. Anasema mstari wa pili, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Huu ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ni wakati wa Bwana kukubaliwa. Sikiliza, nataka nikwambie hivi, kabla ya Yesu Kristo kuja, wanadamu walikuwa wamechanganyikiwa, dunia ilikuwa imechanganyikiwa, wanahesabu miaka kwenda kinyume nyume. Lakini alipokuja Yesu Kristo mpaka leo wanasema kwamba ni Anno Domini, ni mwaka wa Bwana. Maana yake ni kwamba tangia Bwana alipozaliwa dunia nzima inakwenda sawa sawa, miaka inahesabiwa kwenda mbele. Kwa hiyo kuanzia leo unasikia kwamba mwaka 2023, maana yake ni tangu Bwana alipozaliwa. Hauna sababu ya kukaa kwenye mateso, maana Bwana ameshakuja duniani. Bwana amekuja katika mwili, aliacha enzi na utukufu mbinguni, amekuja duniani. Huu ni mwaka wa 2023 tangia Bwana kuzaliwa. Ninakutangazia ni mwaka wa Bwana, ninakutangazia ni mwaka wa Bwana. Bwana ameshakuja. Huna sababu ya kuteseka, huna sababu ya kukandamizwa, huna sababu ya kuibiwa, huna sababu ya kuonewa, huna sababu ya kufinywa, huna sababu ya kukandamizwa, huna sababu ya kuibiwa. Mkubali Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mama yangu, baba yangu, kubali Yesu Kristo. Umekubali mengi duniani, umekubali mambo mengi duniani, yameharibu maisha yako, yameharibu ndoa yako, yameharibu huduma yako, yameharibu afya yako. Hebu usiku wa leo kubali Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mpe nafasi katika maisha yako, hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, amen, amen, amen. Sikiliza, Anasema kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Wewe unayelia, sikiliza, yuko mmoja ambaye anakufariji, anakufariji usiku wa leo. Unapopokea ujumbe huu, hauna sababu ya kuendelea kulia tena, maana alishateswa kwa ajili yako, alipigwa kwa ajili yako, alichubuliwa kwa ajili yako. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Badala yetu, badala yetu Yesu Kristo. Sikiliza, anasema kuwafariji wa waliao, kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Badala ya majivu, mtu wa Mungu, upewe maua katika jina la Yesu Kristo. Upokee maua katika jina la Yesu Kristo, ukapate furaha badala ya kuhuzunika, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Hiyo ni Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Haleluya, haleluya. Nina habari njema kwako usiku wa leo. Yatosha kwa muda ambao umeteseka, yatosha kwa muda ambao umetabika, yatosha kwa muda ambao umeonewa, yatosha kwa muda ambao umekandamizwa. Kubali Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Yeye pekee ndiye majibu. Unajua wakati fulani unaweza kusema Yesu Kristo sio dini yangu. Mimi dini yangu inamsema Yesu sio Mungu. Nataka nikwambie hivi, achana na hayo. Hili jambo ni jambo la mtu mmoja binafsi, sio jambo la timu, sio jambo la kikundi. Yesu amekuja kwa ajili ya mtu mmoja, amechubuliwa kwa ajili ya mtu mmoja, ameteswa kwa ajili ya mtu mmoja. Anasema na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hebu toa nafasi usiku wa leo, kubali Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mpe nafasi katika maisha yako, mpe nafasi kwenye maisha yako, mpe nafasi kwenye ndoa yako, mpe nafasi kwenye kazi yako, mpe nafasi kwenye biashara yako, mpe nafasi kwenye afya yako, mpe nafasi kila eneo. Yeye akiingia mambo yanabadilika, maana yeye ni badala ya mateso yako. Badala ya mateso yako aliteswa yeye, badala ya kupigwa kwako alipigwa yeye, badala ya kuonewa kwako alionewa yeye, badala ya kudhulumiwa kwako alidhulumiwa yeye. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu usiku wa leo mpe Bwana nafasi, mpe Bwana nafasi katika maisha yako, na utapokea baraka na hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Yuko Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nataka nikaombe na wewe sasa. Wewe unasema namhitaji Yesu Kristo ili kwamba akaonekane katika maisha yangu, anisaidie, imetosha kwa jinsi ninavyotabika. Basi kwa imani fuatisha maneno haya, mkubali Yesu Kristo. Sema, e Mungu Baba, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako na sasa ninaamua kutubu dhambi zangu zote na kuamua kuziacha. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Ninakukubali Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaamini na ninaokoka katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu akubariki. Imekuwa. Mungu akubariki sana. Tayari unaanza ukurasa mpya. Mungu akubariki sana. Tayari wewe ni kiumbe kipya. Biblia inasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tayari una maisha mapya. Tembea na utakatifu huo, tembea katika ukiri wako huo, utamuona Yesu. Waambie wengine kwamba nimeokoka na ninakwenda kuomba sasa kwenye mahitaji mbalimbali. Bwana akupe badala ya usiku wa leo, maana adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Huna sababu ya kuendelea kupata adhabu siku ya leo. Huna sababu ya kuendelea kulia usiku wa leo. Yuko Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninakwenda kuomba. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, Baba, ninakutukuza kwa ajili ya neno lako. Ninaamini Bwana usiku wa leo unakwenda kutenda badala ya ugonjwa, unakwenda kumpa mtumwa wako uzima. Badala ya hasara unakwenda kumpa mtumwa wako faida. Badala ya huzuni unakwenda kujaza furaha. Badala ya mateso kwenda kumpa Bwana uzima. Mungu wa utukufu, ninakusihi Bwana, mahali pale alipo ndugu msikilizaji wangu Bwana, ninaomba Mungu mtakatifu nguvu yako ikatembee kwake sasa kwa jina la Yesu, kuanzia utosi hata waya miguu kwa jina la Yesu Kristo.
Kristo. Ninasimama kinyume na kila nguvu za yule mwovu adui shetani, nikiteketeza kwa moto usiozimika, kivunja vunja na kubomoa, nateketeza kwa moto kwa jina la Yesu Kristo kila kazi za kichawi, kazi za majini, pepo wachafu, toka, toweka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Toweka, mwachie mama huyu, mwachie baba huyu, mwachie kijana huyu, mwachie binti huyu, mwachie mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo. Kila mateso ambayo yanatawala katika nyumba yake, toweka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uzima, nguvu ya uponyaji. E Bwana, wako wale ambao wana mateso mazito, magonjwa ya ndani, iwe ni moyo, iwe ni figo, iwe ni ini, iwe ni eneo lolote pale ambapo adui amekamata, ninaomba nguvu yako ya uzima na uumbaji ikatembee kwake sasa. Mkono wako wa uumbaji ukatembee kwake sasa, kafunguke na kupokea uzima. Damu ya utakaso ikatakase na kunena mema kwako, uwe mzima, usiwe na mateso hayo tena. Yesu Kristo akuponya, uwe mzima. Inuka, changamka, mwambie Yesu, ninakushukuru kwa kuniponya, asante. Na ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Nambari za simu 0784 338838, 0784 338838. Nambari ya Voda 0767 338836, 0767 338836. Nambari ya Tigo 0655 343428. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akuonekanie, Mungu akulinde, na Bwana utunze uponyaji wako. Waambie watu wengine kitu ambacho Bwana ametenda kwako, kumpa Mungu tukufu. Mara zote kutunza uponyaji na muujiza, usiache kuambia watu wengine kile ambacho Mungu amefanya. Na kama amekuwa kupitia kipindi hichi, basi napenda sio toka kwako, na yamkini unahitaji maombezi zaidi, basi tumia namba hizo, na Mungu akubariki sana na akutunze. Na zaidi sana, kama utapenda kufika kwetu, tuko pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati, na ukitoka pale kwa makundi pembeni yake utaona kwamba kuna sehemu inaitwa kanisa EAGT. Tuko mahali pale. Mungu akubariki sana na kutunze kwa jina la Yesu Kristo. Bwana aendelee kuonekana katika maisha yako, akuzidi kung'alizia nuru ya uso wake katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuonekanie katika jina la Yesu. Hadi wakati mwingine, amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah.